Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kumiliki silaha bila ya kibali baada ya jeshi hilo kupewa taarifa na raia wema kufuatia msako unaoendelea mkoani humo. Akizungumza na waandishi wa habari Aprili 27, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Lucas Mkondya amesema watuhumiwa hao walikamatwa katika maeneo tofauti na silaha tofauti.
Huyu katika msako tumemkuta anamiliki bunduki aina ya gobole kinyume na taratibu za sheria au bila kuwa na kibali. Tulipokea taarifa kutoka kwa wananchi wema kwamba kuna mtu anajihusisha na anamiliki silaha hiyo kinyume na taratibu, lakini pia anatumia silaha hiyo katika uwindaji haramu, anaua wanyama. Kwa hiyo jeshi letu lilienda tukamkamata, na katika kumpekua katika nyumba yake tulimkuta na bunduki hii ili gobole ambalo limetengenezwa kienyeji.
Na hapa anafafanua mtuhumiwa wa kwanza alikuwa akitumia silaha hizo katika shughuli gani.
Kwa hiyo ina maana haya yametumika kuua wanyama idadi ambayo ni nyingi, maganda 66. Lakini haya maganda alikuwa anayatumia kutengeneza risasi, inaweza ikaua mnyama ikaua binadamu. Kwa hiyo tunaendelea kumhoji kwanza tujue hizi hapa maganda haya ya hizi risasi aliyapata wapi, nani aliyemuuzia haya, na haya maganda yamefanya nini, yameua wanyama wangapi?
Amemtaja mtuhumiwa wa pili ni mkazi wa kijiji cha Lukula ambapo alikamatwa na silaha aina ya shotgun aliyokuwa akimiliki bila vibali.
Wananchi yetu tumemkamata na hii bunduki, hii silaha hii, huu mtutu huu ni mtutu wa silaha aina ya shotgun. Kwa hiyo alipata huu mtutu wa aina ya silaha shotgun akatengeneza huu mpini wa kienyeji. Kwa hiyo hii bunduki ni mchanganyiko wa bunduki ya kienyeji na huu mtutu wa bunduki ya shotgun. Kwa hiyo naye tumemkamata, tunaendelea kumhoji kwamba hii bunduki alipata wapi au nani alimtengenezea hii bunduki na alikuwa anaitumia kwa matumizi yapi. Kwa hiyo nichukue tu fursa hii kuambia wananchi wa mkoa wa Mtwara kwanza waendelee kutupa taarifa za wahalifu ili tuweze kuwaondosha. Mkoa wetu wa Mtwara ni watu wanapenda utulivu na amani.
Aidha amesema katika kipindi cha mwezi Aprili mwaka huu jumla ya bangi kiasi cha kilo 20 na gramu 182 zilikamatwa pamoja na watuhumiwa 12.
Kilo 20 na gramu 182 za njemu au za bangi, na jumla ya watuhumiwa 12 tumewakamata. Waleta mabangi kutoka huko nchi jirani wakuja kuharibu nchi yetu, tukakuachia. Kwa hiyo wote wanaojishughulisha na biashara haya haramu ya mabangi wayatie kiberiti.